Ripoti hii za AyoTV pamoja na millardayo.com kutokea Zanzibar. Mimi naitwa Said Hamis. Wanafunzi wanaopata taaluma ya fiziotherapia sambamba na walimu wanaosomesha fiziotherapia katika chuo cha afya cha SUZA wamesherekea siku ya fiziotherapia dunia nzima. Fiziotherapia ni kada muhimu katika jamii, kwani imekuwa ikisaidia kwa kiasi kikubwa katika maisha ya kawaida kwenye kupata ajali, kupata stroke na hadi kuvunjika uti wa mgongo. Kada hii ya fiziotherapia humsaidia mtu kumtibu na kuirudisha hali yake. Waziri wa Afya wa Zanzibar, Mheshimiwa Nassor Ahmed Mazrui, ndiye aliyekuwa mgeni rasmi kwenye maadhimisho hayo. Waziri amesema Wizara ya Afya imesikia changamoto mbalimbali zilizozungumzwa na kuahidi kuzifanyia kazi kupitia Wizara ya Afya pamoja na serikali.
Nikiwa msimamizi mkuu wa shughuli za kila siku za Wizara ya Afya, Ustawi wa Jamii, Wazee, Jinsia na Watoto, nimesikia changamoto mbalimbali hususan katika utenzi na risala ambayo umeitoa hapa. Nazichukua zote hizi zilizosema hapa moja baada ya nyingine, na nitazifanyia kazi kupitia wizara yangu, Wizara ya Afya, Ustawi wa Jamii, Wazee, Jinsia na Watoto, lakini vile vile kupitia katika serikali yetu ya Mapinduzi Zanzibar. Naahidi mbele yenu kwamba tutashirikiana na uongozi wa Chuo Kikuu cha Taifa cha Zanzibar SUZA katika kuzitafutia ufumbuzi changamoto zenu, ikiwemo uhaba wa walimu pamoja na kuchangia vifaa mbalimbali vinavyohitajika katika mafunzo yenu kadiri hali ya wizara itakaporuhusu na kadiri serikali itakaporuhusu katika bajeti zetu. Naamini kwamba kada hii ni muhimu sana na inahitajika. Wengi wanaokuja kutibiwa baada ya tiba wanahitajia huduma hii ya physiotherapy. Kwa hiyo nasema kwamba ni kada muhimu sana, nimefarijika sana kuona kwamba inasomeshwa kwa umahiri kama huu, na naamini kwamba kila kitengo kwenye afya kinahitaji kuwepo na bingwa wa mambo haya ya physiotherapy. Ndugu wanafunzi na jumuiya wa kada ya physiotherapia, napenda pia kusisitiza kutumia fursa mliyoipata ya kusoma katika Chuo Kikuu cha Taifa cha Zanzibar kwa kujifunza kwa bidii na ari kubwa ili muweze kufanikiwa vizuri na hatimaye muweze kuisaidia jamii kwa ufanisi mkubwa. Kwani wengi wenu baada ya kumaliza masomo yenu mtaajiriwa serikalini, sekta binafsi, wengine mtajiajiri kwenye nafasi zenu, mpate kazi katika vitengo mbalimbali vya afya, michezo na jamii kwa umahiri mkubwa na kuonesha kwamba wananchi kwamba SUZA inatoa cream, haitoi machuba.
Naitwa Dr. Ali Said Yusuf, kaimu mkuu wa Skuli ya Afya na Sayansi za Tiba ya Chuo Kikuu cha Taifa Zanzibar. Leo ni siku wanaita ya Physiotherapy Day, World Physiotherapy Day. Yaani ni siku ya taaluma ya physiotherapia duniani. Ni sherehe ambayo inasherekewa dunia nzima na watu wote wanaohusiana na mambo ya physiotherapy. Ndugu mtangazaji, kusema la ukweli, Zanzibar ni sehemu ya dunia. Dunia sasa hivi imekuwa yote imeunganika. Kwa hiyo sisi kama ni Zanzibar na kama ni sehemu ya dunia, tuna wajibu vile vile wa kusherekea suala hili kama linavyofanyika katika sehemu ya dunia. Fizioterapia ni kada ambayo ina umuhimu mkubwa sana katika jamii, lakini ni watu wachache ambao wanaelewa umuhimu wa fizioterapia. Kwa hiyo kwa kutumia fursa hii tumeona kwamba tufanye tamasha hili ambalo lirushwe kwenye vyombo vya habari, na halikuanza leo tu, tumeanza toka juzi kwenye TV na redio mbalimbali, ili kuishajihisha jamii iweze kuelewa umuhimu wa fizioterapia na kwamba ikada hii ipo na wataalamu wapo. Lakini vile vile Skuli ya Afya na Sayansi za Tiba ni chuo kikuu ambacho kinafanya kazi ya kusomesha kada hii. Kwa hivyo watu waweze kuelewa uwepo wake na vipi Chuo Kikuu cha Taifa SUZA kinachangia katika suala zima la jamii katika kushajihisha matibabu ya binadamu kwa jumla. Sasa hivi tumekuwa tunaingia katika ulimwengu mpya ambapo kipindi cha nyuma tulikuwa zaidi tunakabiliwa na masuala wanaita non-communicable diseases. Kwa hivyo non-communicable diseases ni yale maradhi ambayo sio ya kuambukiza. Kwa hiyo sasa hivi Tanzania nayo na Zanzibar kwa jumla tumeingia katika mkumbo huo.
Sasa hivi suala la ajali limekuwa jingi, watu wanapata pressure, wanapata sukari, kwa hiyo wanapata pressure, wanapata stroke, matokeo yake wana paralyze. Watu wanapata ajali katika mapikipiki, mabodaboda kila siku, ajali za gari. Kwa hiyo mtu anavunjika uti wa mgongo, anavunjika kichwa, anapoteza fahamu. Kwa hivyo yote haya baada ya kwamba amepata matibabu, kuna kitu kinaitwa rehabilitation. Maana yake ni kumrejesha mtu katika ile hali yake ya mwanzo ambayo ataweza kufanya shughuli zake za kawaida. Kwa hivyo kada hii ya fizioterapia ni kada ambayo kazi yake kubwa ni kumrejesha mtu arejee katika yale matarajio yake au shughuli zake za kawaida. Mfano, amevunjika mkono, hawezi kula, mgongo unaweza kuganda, lakini kwa kumfanyia physiotherapy mkono ule anaweza kuutumia tena akaendelea kula na kufanya kazi zake kama kawaida.
Kwa majina naitwa Hamisi Zamiru Kimweri, ni rais wa wanafunzi wa fizioterapia Tanzania. Dunia, sisi ni vijana wadogo ambao tunaandaliwa kuwa watu wakubwa, viongozi, lakini pia na madaktari bora baadaye. Sasa sisi kama wanafunzi tumeona kuandaa jamii yetu tayari kujua umuhimu wetu ili pale tunapohitajika tuwe tunafanya. Tukaungana na vijana wenzangu hasa wa Zanzibar na Tanzania kwa ujumla kutengeneza hii siku ya fizioterapia duniani ambayo ndio tumeiazimisha hapa leo hapa Zanzibar. Kwa okay, changamoto kwa kweli ni nyingi. Kwanza nahisi unajua hata wewe mwenyewe kukupata mwandishi wa habari huwezi kuniamini kama mimi mwanafunzi kwa mwanzo, lakini leo umekuja hata wewe mwenyewe umejionea. Kwa mwanzo kwanza upataji wa wadhamini unakuwa ni mgumu kutokana na jinsi watu kwanza watakavyokuchukulia. Wengine mtu anaweza kukudharau kwa kukuona tu, si unasoma tu wewe, si unasoma labda degree tu, diploma. Kwa hiyo hiyo inakuwa ni changamoto kubwa sana. Lakini changamoto nyingine inawezekana hatuna njia maalum, hatuna sehemu maalum ambayo tunaweza tukapitia kufanya matukio makubwa kama haya. Unajua inachukua muda, unaacha mambo mengine kusoma na vitu vingine, unaahirisha wanafunzi wenzako wasisome, maana yake ili wafuatilie nini mambo ya physiotherapy. Kwa mfano sasa hivi wanafunzi wanaingia kwenye mitihani, lakini tunawaandaa wafanye sherehe kama hii. Lakini tunamshukuru Mungu, changamoto zipo, lakini tunaenda nazo, tunaendelea kufanya mambo kama hayo. Kwanza ningependa kuzungumza kitu kimoja. Kwanza ni nchi nyingi ambazo zilikuwa zinaangalia tukio letu online, lakini pia kwa vyombo vyenu vya habari ambavyo vipo leo kama Millard Ayo, tumewakubali sana kwa sababu jambo letu litaenda dunia nzima. Sasa italiona ni kitu gani ambacho kinatendeka. Kwa kweli kwanza tunashukuru, lakini kitu kingine wenzetu wanatusubiri huko mitandaoni. Kwa hiyo tungependa tuone tukio lenu, tutalichukua, tutawarushia nchi nyingine waone jinsi gani Watanzania, vijana wa Kitanzania wamefanya mambo makubwa kama haya. Kwa kweli tumefanya mambo makubwa na dunia ikumbuke fizioterapia anahitajika sana. Na nchi za wenzetu kama Ivory Coast, nimeongea na rais wao. Mimi ni rais lakini sifanyi kazi kwa Tanzania peke yake, nafanya kazi kwa nchi nyingine, naiwakilisha wanafunzi wa physiotherapy Tanzania duniani na mataifa mengine yaone umuhimu wetu. Kwa hiyo kwa kweli tunamshukuru Mungu. Dunia sasa hivi ina janga la corona. Wanafunzi sisi tumeandaliwa kutibu hayo magonjwa. Kwa hiyo tutaanza kusaidia jamii yetu ili kuweza kuwaokoa kwa kutibu dalili kama mlivyoona kwenye walivyofanya vijana wetu, wamefanya mambo makubwa kwenye kupresent masuala ya corona na vitu vingine na matibabu mengine.